Mke wake akabaki. Alipobaki akaolewa na mfalme. Sema Mungu nisaidie. Mungu anaga hasara. Sema Mungu anaga hasara. Ulichopewa fanya kwa moyo. Karama uliopewa fanya kwa moyo, kwa sababu ndio kazi yako. Na anayekuonea wivu Mungu ampige. Mbona useme amina nguvu jamani? Sababu kila mtu ana nguvu yake ya utendaji. Kwenye kazi ya Mungu hatujaletwa tutoe macho tu, tukae kama vile waguso fulani tu. Hii nguzo inashikilia ile paa, si ndio? Ndio kazi ya nini? Hii nguzo ukiondoa paa linafanyaje? Wewe unafanya nini? Wewe kwenye kanisa ni nani? Usinikasirikie, mimi nawapenda. Kuna nguvu uliyenayo, hujajua wewe. Hujajua. Wewe ni nani kwenye kanisa? Kama wewe ni kishoia, toa ushoia humu ndani. Ai, kama wewe ni mtegemeza, itegemeza. Wewe toa toa. Kama ni mtu wa kushauri shauri, kama ni mtu wa kuleta maono mazuri, leta maono mazuri. Kama ni mtu mwenye mawazo mazuri, leta. Tunataka hiyo. Hatutaki maneno, tunataka vitu vinavyojenga kanisa. Punga mkono namna hii jamani. Sema Yesu nisaidie. Haleluya. Sema kuanzia leo roho ya uchungu toka. Uchungu umepatia wapi? Kwenye hila. Sema kwenye hila. Kusema yeye ni nani? Sema Mungu nisaidie. Ngoja kabisa. Hii kazi naifanya katika maisha yangu sikuwahi kutamani. Mungu ni shahidi. Katika kazi ambayo nilikuwa naichukia ni hii kazi. Ilikuwa haipo kwenye kamusi yangu kabisa akili. Ilikuwa siipendi, naichukia, naidharau. Nikueleze ukweli. Siku Yesu ananiita, nilisema niliita tu niokoke mimi niendelee kumtumikia. Haina akaniambia, chukua Biblia. Nikamwambia Mungu hapana. Hapana. Mimi kazi sitaki. Nilibishana na Mungu mpaka Mungu akaniambia nakuua. Nimesha wiki tatu. Naambiwa hii ndio kazi niliyokuitia. Chukua Biblia maana Biblia imeharibiwa. Amenipa Biblia ilikuwa ina matope. Nikamwambia hii matope inafanyaje? Akaniambia Biblia imeharibiwa. Nataka utengeneze. Injili iende. Na usipofanya. Nikamwambia Mungu, mdogo wangu afanye, maana alikuwa muda mrefu mdogo wangu wa mwisho. Afanye. Akaniambia wewe utakafanya kazi. Ha, Mungu si wengine tu. Akaniambia ni wewe. Ilikuwa kama Musa. Unajua Musa alikuwa amekataa sana kumtumikia Mungu. Mpaka Mungu akamwambia Musa nakuua. Naje, nifanyeje? Nitafanyaje? Watanionaje? Elelele, nipe nyenzo na nini? Fimbo hiyo hapo. Geuza kama nyoka. Musa mpaka Mungu akamwambia nakumaliza sasa hii. Mshazi mmoja. Na mimi nilikuwa namna hiyo. Mpaka Mungu aliponiambia nakuua, nikasema sasa Bwana nafanyaje? Akaniambia usiogope. Nitakuwa na wewe. Nitakuwa na wewe. Siku nimeanza kuhubiri kwenye fellowship kanisani ambayo nilikuwa nasali. Nilitetemeka mwanzo mwisho. Lakini nimepiga injili, alafu nikaagiza na moto. Sema amina. Kilichokuwa kinatafuta ni kitu gani? Natafuta network. Sema network. Sasa siku nimesema fellowship nitahubiri wiki ijayo. Wale watu wakasema Kavia hubiri? Hawezi. Haiwezekani. Ukuta watu wamekomaa muda mrefu, wamekaa muda mrefu. Maana alisema nani anataka kuhubiri wiki ijayo? Yuko tayari. Nikanyosha mkono. Mimi. Sasa huyu amekuja leo. Anasema atahubiri huyu. Hata mimi kwanza. Wakakonyezana wale viongozi wa mbele. Basi mwingine akasema tuone. Alikuwa tuone. Kweli nilipotoka nikaanza kujuta, hivi nimesemaje? Nikamuuliza mwenzake nilimwambia, hivi nimesemaje? Hivi nahubiri kweli mimi? Acha nikamuuliza, hivi nilikuwa na akili timamu? Nikarudi kwenye magoti. Nikamwambia Mungu, hivi sasa naenda kuambia nini wale watu? Kwanza wale watu wamekomaa. Muda mrefu wameokoka. Mimi nimeokoka juzi tu. Nitaanzia wapi? Sasa nikamwambia Mungu, sasa Yesu nataka unitokee. Ndio vita vyangu na Yesu ilianzia hapa baada ya kutokewa. Nilianza kwenye masuala ya kuhubiri. Kama ni Yesu umeniita, nataka nione alama ya misumari. Kama sioni, si wewe. Kama nilifanya nimeliingilia tu, nikaliingilia nikalipotosha. Alikuwa mkali. Kwa sasa nikasema nitaanzia wapi? Si ya kuhubiri. Nilikuwa muumini wa kanisa lakini si ya kuhubiri hata siku moja. Sikuwa hicho kitu. Si ya kuhubiri hata kundi la watu 10, lakini hapa pale kulikuwa na watu karibia 100. Nitaanzia wapi? Watu 100 wamekomaa kiroho, wamekomaa.